Malize nao. Pikipiki inafanya nini hapa? Una hiyo earphone? Sawa. Thank you.
Ongea nikimaliza alafu nakuja.
Sawa.
Boss, nakuja. Acha nimalize na huyu ameniita.
Sawa. Twende. Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji, hapa hivi tuko all online media platforms, na kama vile ambavyo mnaangalia tuko kwenye pilka pilka za maandamano hapa hivi Mombasa, pembe za ndovu, na tuko na one of us hapa hivi ataweza kutuelezea anaonaje hali vile ambavyo iko, na of course tukiweza kuangalia sio watu wengi ambao wameweza kujitokeza leo, of course my youths, tukiweza kuangalia labda ni uoga, labda ni nini, ataweza kutuelezea mambo.
Poa sana. Mi naitwa Mbosso.
Mbosso?
Sitapeana jina ya ID.
Ehe.
Wacha nipeane tu ya mtaa, ya usanii.
Ehe.
So hapa asubuhi tumefika asubuhi kabisa. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufika Pembe za Ndovu. Tulikuwa tumeketi pale. Polisi wamekuja wameanza kutawanyisha watu, hata wale ambao waandamani, wale ambao wanaandamana mnatolewa pale kwa fujo. Si ati hata kwa utaratibu eti hapa oh nini. Tumefika tunaanza kutolewa kwa fujo. Let me tell you guys one thing. Revolution can take a day, can take a week. Na you can kill us all. Mnaweza mkatuua sisi sote, but you'll never kill revolution. Kama leo mtaamua mnakuja kumimina risasi, njoni mtuue, lakini mtatuua, tutakufa tukiwa heroes. Kitu kingine, Ruto, this is your message. I know many people huwa wanakuadvise ama kuna watu wanakuadvise ama umesikia vijana wakisema you resign. Mimi ile kitu naweza kuambia, tafadhali wasikize, just resign. You are saying Gen Zs are out here burning the country while we know very well you are the one who is burning the country. Saa hii ungeamua ushuke ama ungeamua kuresign, we could have not been where we are at right now. Saa hii tungekuwa tunaongelea maneno mengine, tunapiga hesabu venye tutapiga kura tuchague mtu ambaye atafanya kazi, mtu ambaye atafanya kazi ya maana ambayo tutaona kazi yenye anafanya ni kitu cha maana.
Na maana.
Sisi tumechoka na uongo, tumechoka na kubebwa ujinga. We are no longer our parents. We are at another level.
Speka.
We are in another level. Hakuna story na uongo na nini, you will never, yani hatutawasikiza tena. Mimi hata nimekasirika. You are no longer my president, Ruto.
Yes, I am Brian Mutuku from Mombasa. What we want to tell Mr. Ruto, you cannot stop an ejaculation whose time has just arrived. It's time for revolutions. You can kill revolutionists, but you will not kill revolutions. Mr. Ruto, you have lied to this country for so long. It's high time you need to step aside and give us way. We have very competent people to lead this nation. We have very competent people to lead this nation. This message should reach Mr. Ruto. We have very competent people who can lead this nation going forward. The same way you said on Sunday, going forward, we also want to protect this nation from your corrupt means of leading the country. You disbanded the cabinet. You appointed the same cabinet. What does the constitution say? Once a state officer has been dismissed from not succumb to your intimidations and threats.
Yes.
Let the police kill us. We are right here in Pembe za Ndovu in Mombasa. They have to take over. They are resting in the places where the public should be seated. They are not working.
Chukulia Kenya ni yao.
Mr. Ruto, just resign and go home. Never dream. Don't even try to think that we will relent. We are not going to succumb to any kind of threat you are giving to us. Kill all of us and be left in this country alone. That's all we can say. We have nothing more. Just go home. Sugoi is not far. If the British men who came to colonize this country went back to their countries, you can also go back to Sugoi.
You're just one man.
You are just a single man. We dealt with a lot of British who came to deal with this country, to colonize us. A single man cannot be a problem to us. So, Mr. Ruto, it's either you give in to the demands of the people of this country or you go.
That's the only thing.